Cha kwanza kabisa, kuna mtu mmoja anajiita nabii. Alisema kwamba Dar es Salaam bahari itafunika kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia Mungu, Dar es Salaam ni jiji letu la biashara. Ni jiji ambalo lina watu wengi sana. Kuna watoto wachanga hawajui chochote. Kuna wengine ni mimba hawajazaliwa bado. Mimi nitakwenda kupingana na huyo mtu. Nakumbuka nilimwambia kijana wangu hapo Baharia, nikamwambia misheni yetu tutakwenda kusema na kupambana. Nikamwambia huyu mtu leo natamka wazi, nikasema huyu mtu ni joka. Nikatoa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12 mstari wa 17. Lakini nilianzia Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 13 unasema kwamba naye joka akatoa maji kama mto.
Amen.
Na ni kweli mafuriko yalikuwa yanakuja Dar es Salaam kwa kufuta wote. Wewe ambao ulikuwa hujui rohoni ndio ilikuwa imetengenezwa hiyo. Hali usinge kuwepo leo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinge kuwepo hapa. Ulimwengu wa roho, Dar es Salaam ilikuwa inafutwa. Kwa sababu majoka alikuwa ameshajiandaa kutapika maji. Lakini sio wote waovu. Mungu akazuia. Piga makofi kwa ajili ya mtu wa Mungu Elia. Piga makofi kwa ajili ya Mungu Elia.
Amen.
Piga makofi kwa ajili ya Mungu aliyezuia tukio hilo kwa jina la Yesu. Kuna watumishi wa Mungu ambao niliwashirikisha waliomba pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dar es Salaam tumevuka. Yule mtu alisema kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwezi wa 5 maji yatajaa kote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitengeneza klipu nikataka kuirusha, nikaambiwa tulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu waliuza vitu vyao. Kuna watu wamekimbia Dar es Salaam kwa ajili ya huyo anayejiita Nabii Musa kwamba amerudi na mbingu zimesema. Sisi hapa Mungu yupo. Ndio maana hatuwezi tukasema eti Mungu tutembelee. Wewe kanisani kwako kule unaweza kusema Mungu tutembelee leo kwa sababu hakai hapo. Sawa?
Amen.
Sawa? Sisi Mungu anaishi hapa na anakwenda kuwatembelea wengine.
Ndio.
Ndio maana nazungumza kwa ujasiri, mabaya hata kupata wewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe unayenitazama, unayenisikiliza. Kama Dar es Salaam ilikuwa wamesema kwamba itaangamia kwa maji, tukaomba, tukafunga, haikuangamia. Basi nasema tena leo, hautaangamia wewe kwa jina.
Amen.
Ila huyo sasa aliyesema haya maneno, hukumu irudi juu ya vichwa vyake kwa jina la Yesu.
Amina.
Hukumu irudi juu ya kichwa chake.
Amina.
Halo?
Amen.
Na hii clip umrushie, najua itampata. Umwambie kabisa aache uongo kwa danganya watu. Umenisikia?
Amen.
Mwambie aache uongo kwa danganya watu. Yeye anasema yeye ndio mjumbe wa agano la mwisho.
Ndio.
Anasema yeye ndio kila kitu. Mungu amempa kila kitu mpaka sanduku la agano. Sisi tunajua sanduku ni Yesu Kristo.
Ndio.
Yeye ndio mjumbe wa agano jipya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawadanganyi ambao wasomi Biblia, ambao hawajasoma, ambao hawajaenda vyuo, ambao wamiliki kola. Hawadanganyi hao. Lakini kitu ninachokwambia, Yesu Kristo ni mjumbe wa agano jipya. Najua hii clip utaipata, utubu. La sivyo rohoni tutadili na wewe. Utubu wewe Nabii Musa, unajiita wewe. Kwanza wewe sio Musa, mimi najua roho ya Musa inafanya kazi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua wewe sio Nabii Musa. Najua roho ya Nabii Musa inafanya kazi wapi, kwa nani? Yupo. Yupo. Haleluya. Roho ya Nabii Musa inafanya kazi kwa mtumishi mmoja anaitwa Frank. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye yuko Morogoro. Ndio maana naona ikakimbilia Morogoro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunajua kuna mashujaa huwa wanakuja duniani, wanaingia miili, wanafanya kazi, wanarudi kwa Baba. Sio kana kwamba hatujui mambo ya mbinguni, kwa sababu tunajua mtu ni roho, roho haifi. Halo?
Amen.
Ndio maana tunaona roho ya Eliya ilikuja ndani ya Yohana na ikafanya kazi. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Lakini huyu alikuja kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja, Yohana kama Yohana ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana. Wewe unajiita Nabii Musa, utubu. Mpaka hapo ninakwambia wewe Nabii Musa, kuanzia leo wewe sio nabii.
Amen.
Kwa sababu nabii ni yule mtu anayesema neno na linatokea.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani nabii ni yule mtu anayekwambia neno na linafanyaje?
Linatokea.
Linatokea.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani mpaka hapo huyo nabii sio nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.